Na zile video nyingi nilikuwa nazichukua mpaka namba wanapata, lakini nilikuwa naangalia nifanye kitu ambacho wakati utakuwa sahihi.
Na maana sasa hivi una wiki ngapi?
Hivi 3 au mwezi kasoro.
Mungu ni mwema kabisa. Kama umefanikiwa na wewe, na imani hata wengine pia ambao wamekata tamaa watafanikiwa kupitia hata kusikia kutoka kwako. Unajua changamoto kama hizi za uzazi zinapokuwa zinatokea, haimaanishi kwamba eti mtu hatafanikiwa, atafanikiwa, lakini kati ya sehemu ambayo watu wengi sana huwa wanashindwa kuelewa ni kwamba hakuna kidonge au dawa ambayo itakayokufanya uamini kwamba itawezekana.
Yaani kinachoniuma mimi ni kitu kimoja tu. Nilikuwa nikiangalia vile mtandaoni watu wanavyolalamika, watu wanahangaika vile. Yaani huwezi amini, nilifikia mahala mpaka hata nikimuona mtu ana mimba hivi namgeukia.
I see.
Yaani nikawa natamani vile alivyovaa, yaani tumbo linavyokuwa mimi natamani, yaani natamani. Mpaka nawaza kwamba kafanya fanyaje, yaani mpaka kapata. Wakati nilishai kupata ni
Ila ulikaa muda mrefu miaka 10. Sio mchezo.
Huyu ndo anafika miaka 10 kesho. Wow.
I see. Hongera sana.
Naongea na simu mwanangu nakuja nisikie.
Sawa sawa. Nimefurahi kwa ajili yako kwa kweli.
Yaani mtoto nakwambia mrefu huyo. Na nifika kwenye mabega ndio alikuja kuniwao hapa sasa hivi.
Ashakuwa mtu mzima tayari.
Aliomba mdogo wangu, wenzangu wananicheka mimi.
Wenzio wanamcheka, mtafute mdogo wake.
Wanamcheka ana mdogo wake. Una mdogo. Sasa hivi ni kubwa mwakani darasa la 5.